Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe wewe mtazamaji ambaye bado hujawahi kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media, nikuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe, bila kusahau kuwasha alama ya kengele ama notification, ili taarifa zetu ziweze kukufikia moja kwa moja kupitia channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Kuna taarifa ambazo tumezipata na sisi tumeona tukufikishie ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media pasipokuwa na hali ya kupepesa pepesa macho kuhusiana na taarifa hiyo. Taarifa hiyo bwana inamhusu kocha wa Simba Abdelhak Benchikha, ambapo inaelezwa kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Abdelhak Benchikha ameomba kuondoka ndani ya klabu hiyo, na mechi ya fainali ya kombe la Muungano dhidi ya Azam FC jana ilikuwa ndiyo mechi yake ya mwisho kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa kutoka vyanzo vya kuaminika zinaeleza kwamba Benchikha ameamua mwenyewe kukaa pembeni baada ya kushindwa kutimiza malengo aliyowekewa na hivyo kuwasilisha ombi la kubwaga manyanga kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Endapo uongozi wa Simba Sports Club utaridhia, basi mchakato wa kumtafuta kocha mwingine utaanza kwa ajili ya msimu ujao wa ligi na michuano ya kimataifa, huku Simba ikiwa na mtihani mkubwa wa kumalizia vyema mechi zake zilizobaki kwenye ligi kuu ya NBC Premier League ikiwa katika nafasi ya tatu hivi sasa. Je, unafikiri ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, kwa hali ilivyo, je, wekundu wa Msimbazi Simba wamkubalie Abdelhak Benchikha kumwaga manyanga na kutimuka zake ambako yeye anafikiria atakwenda, au wakae naye mezani kuhakikisha kwamba wanamaliza tofauti zilizojitokeza na kukidhi matakwa ambayo Benchikha anayataka ili kuweza kukisuka kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao. Mtazamaji wa Mnyasa Media, unaweza kudondosha comment yako hapo katika video hii ili na sisi tuweze kupata maoni yako kuhusiana na hicho ambacho tumeelezwa kwamba Abdelhak Benchikha anaweza kubwaga manyanga kunako klabu ya Simba ili aweze kutimuka kutokana na mambo kuto kumwendea vyema ambavyo yeye alipanga na klabu ya Simba ilipanga ili yaweze kutimia. Sasa wadau mbalimbali wanasema kwamba Benchikha ni kocha mkubwa, hivyo hakuna ulazima sana wa kuweza kuondoka kwa sababu licha tu kwamba hajatimiza malengo ambayo wekundu wa Msimbazi Simba waliyapanga kuyafanya msimu huu, na kwa vile kocha mkuu Abdelhak Benchikha ana profile kubwa ndani ya bara la Afrika, basi wamwite mezani na kumsikiliza ripoti yake anayoitaka aisuke kunako msimu ujao. Endapo Simba Sports Club atafanya hivyo, basi wadau wanasema Simba itakuwa na kikosi kikubwa na kikosi kipana ambacho kitaweza kutikisa kunako msimu ujao wa ligi kuu ya NBC Premier League na vile vile michuano ya kimataifa. Mtazamaji wa Mnyasa Media, kwa upande wako wewe unasemaje? Je, Simba waendelee kubaki na Benchikha ama walidhie kubwagwa kwa manyanga yake kunako klabu ya Simba? Usisahau kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.